Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Ni Alhamisi nyingine nzuri kabisa, tulivu, tuko salama, tumeamka salama. Karibu katika meza ya magazeti, lakini karibu pia katika Morning Mwananchi, nafasi pekee inayokupatia kuzifahamu taarifa na habari kubwa zaidi ambazo zimefika kwenye meza yetu ya Morning Mwananchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na kwa kwanza kabisa nataka nikupe vichwa vya habari katika kurasa za kwanza za magazeti yetu, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Kwa kwanza kabisa tuanze na gazeti Mwananchi ambapo ukurasa wa kwanza kuna habari imeandikwa JPM apigilia msumari mahindi kupanda bei, lakini pia baraza la madiwani kuamua hatma ya nafasi ya meya wa jiji la Arusha. Tunafahamu hii habari imekuwa ikitrend sana, vile ambavyo katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole alivyompokea meya huyo. Sasa utaratibu mwingine unaendelea huko Arusha. Lakini pia kuna habari nyingine imeandikwa ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, miaka miwili bila Azory Gwanda. Inaendelea pia kuandikwa vizuri hapo. Lakini wanafunzi wazungumzia maisha baada ya kuhitimu elimu ya chuo kikuu. Hili ni gazeti Mwananchi ambalo unaweza ukalipata pia katika mtaa wako popote ulipo nchi nzima, gazeti hili linapatikana. Tukiachana na gazeti Mwananchi, nataka nikufahamishe pia gazeti Thecitizen, gazeti ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Ziko habari ambazo ni vyema ukazipata asubuhi hii. Mazungumzo kati ya serikali yanayonuia kujenga mtambo wa kuchakata gesi asilia huko Lindi yasitishwa kwa muda. Ni habari inapatikana ukurasa wa kwanza. Lakini katibu mkuu Jumuiya ya Afrika Mashariki pia azungumzia kuahirishwa kwa mkutano wa wadau wa nchi wanachama wa jumuiya. Ni habari nyingine ya pili ambayo inapatikana katika ukurasa wa kwanza. Lakini pia iko habari ambapo ukipata nakala yako utakutana nayo. Rais Magufuli asisitiza serikali haitawapangia wakulima bei ya kuuza mahindi yao. Ni moja kati ya habari kubwa sana ambayo utakutana nayo katika gazeti Thecitizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia niko na gazeti Mwanaspoti leo, nami niko tayari kukufahamisha vizuri kabisa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili Mwanaspoti. Kuna habari nasema Aussems atupiwa virago Simba usiku mnene. Imeandikwa hivyo bwana. Lakini pia Mkwasa bado akabidhiwa Simba. Ni habari nyingine inapatikana katika ukurasa wa kwanza gazeti Mwanaspoti. Samatta afunguka, wadau waja juu. Kuhusu nini? Basi nakala yako nadhani ni muhimu sana kwa siku ya leo. Uteuzi wa Kaduguda na Try Again utata mtupu. Tunafahamu ni mambo ambayo yanaendelea pia. Try Again tunamfahamu, lakini pia Kaduguda tunamfahamu. Sasa uteuzi upi na mambo gani yamekuwa na utata? Nakala yako unaweza kujipatia na ukafahamu hili pia kwa kina zaidi. TFF yakabidhiwa msala wa Dante ni moja pia kati ya habari chache kati ya nyingi ambazo utakutana nazo katika gazeti Mwanaspoti, lakini pia gazeti Thecitizen na gazeti Mwananchi, ambapo pia unaweza ukatembelea hata kwenye mitandao yetu ya kijamii na ukakutana na habari hizi. Asante kwa ukamilifu mzuri ambao umeshirikiana pamoja na mimi kukupa kurasa za awali za magazeti yetu, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Ziko habari kubwa kwenye Morning Mwananchi leo ambazo nataka nikufahamishe, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana tu na safari ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais John Magufuli kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Mengi yamefanyika hapa kati, lakini nataka yote nikufahamishe. Lakini kubwa kabisa ni Rais wa Tanzania John Magufuli amemtaka mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa ama NIDA Dr. Arnold Kihaule kufuatilia shughuli za utolewaji wa vitambulisho vya uraia nchi nzima. Ni kauli ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais, na ilikuwa ni jana Jumatano Novemba 20 mkoani Morogoro, baada tu ya wananchi wa eneo la Msamvu kumweleza adha ambazo wanakumbana nazo wakati wa kujiandikisha kupata vitambulisho hivyo. Hii ni moja kati ya habari kubwa ambayo unaweza ukaipata pia hata kwenye website zetu za Mwananchi, lakini pia ipo kwenye Morning Mwananchi siku ya leo. Lakini pia kitu kingine kikubwa ambacho amekizungumza Mheshimiwa mkuu wa nchi ni kuhusiana tu na serikali kutokuwa na uwezo wa kupanga bei elekezi ya mazao. Lakini pia Mheshimiwa Rais amewataka wakulima kupandisha bei ya mahindi kulingana na mahitaji ya soko. Yaani wao wakulima waangalie soko linaenda vipi, linataka kiasi gani na vitu kama hivyo, alafu wao wakamilisha. Lakini serikali haitaingilia swala la upangaji wa bei ya mazao hasa mahindi. Lakini pia iko taarifa kuhusiana na chuo kikuu cha UDOM Dodoma kumtunuku Rais wa Tanzania John Magufuli shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa, na hii ni kutokana na uongozi wake hasa ujenzi wa uchumi pamoja na viwanda.
Amezungumza jana Novemba 20, makamu mkuu wa chuo hicho anaitwa Profesa Faustin B, na amesema shahada hiyo itatolewa leo katika mahafali ya 10 ya chuo hiko. Kwa hiyo leo tunategemea Mheshimiwa Rais wa Tanzania John Magufuli basi kupata tunuku hiyo ya heshima kabisa. Naomba nikamilishe na moja ya mwisho chapchap kwenye Morning Mwananchi siku ya leo, ambapo bado tuko na Rais wa Tanzania John Magufuli. Jana Novemba 20 alitaja sababu za kumtengua ama kutengua uteuzi wa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Stephen Kebwe. Sasa amesema Dr. Kebwe alikuwa akijisahau na kuanza kufanya biashara na halmashauri za mkoa huo kupitia miradi mbalimbali. Ni moja pia kati ya habari kubwa ambayo ilikuwepo siku ya jana na ilihusisha safari nzima ya Mheshimiwa mkuu wa nchi Rais John Magufuli kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Nimekamilisha leo. Mimi sina la ziada. Una nafasi ya kuendelea kubaki pamoja na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ni mwananchi_official, lakini pia kwenye website zetu za www.mwananchi.co.tz na ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu MCL Digital kwa ajili ya kujirahisishia kupata maudhui yetu yote ambayo tunakuwekea huko. Mimi naitwa Innocent Mashauri, nikutakia asubuhi njema. Asante kwa kunifuatilia.
Subscribe MCL Digital.